There is a demon ambaye anafanya kazi na narcissist. Kuna nguvu mbaya ya giza ambayo inafanya kazi na narcissist. Alafu lazima uelewe tunazungumza haya mambo sio katika lugha ambayo watu wengi mnaielewa. Tatizo hili la narcissism lina pande mbili, kama ambavyo wanadamu tulivyo, ni viumbe vya kisaikolojia na ni viumbe vya kiroho. So it is both psychological and spiritual. Sikia, this video not for everyone, sio kwa kila mmoja. Kama uelewi, move on. Kwa wale ambao they are real soul na wakati wao wa roho zao kujitambua na kuamka umefika, wanaelewa hiki ambacho ninakisema. Kwa hiyo tunapotembea katika hii sayari dunia, we are not alone. Kuna nguvu ambazo zina monitor huu mchezo katika hii sayari. Ukielewa upande mmoja tu utakuwa bado mbali na uhuru wako, lakini ukielewa upande wa kisaikolojia alafu ukaelewa pia upande wa kiroho unapata uhuru kamili. Ukielewa tu upande wa kiroho, kuna baadhi yenu mnajua tu upande wa kiroho, bado hujajua mambo ya kisaikolojia, saikolojia nyuma ya kile ulichopitia au nyuma ya hawa watu, bado huwezi kuwa huru. Ama ukipata tu msaada wa kisaikolojia, pure psychology, bila kuelewa upande wa nguvu, upande wa kiroho, na yenyewe pia itakuwa vigumu kwako kupata uhuru kamili. So it's both spiritual and psychological. Na ndio maana huduma ambayo mimi naifanya kuwasaidia watu ambao wamepitia manyanyaso, maumivu mbalimbali, hata magonjwa tu ya kawaida kwenye maisha, naifanya huduma holistic. Holistic kwa maana kwamba tunashughulika na upande wa nguvu, nishati yako ya ndani, na upande wa kisaikolojia. Your psychology is very important. Kwa vyote hivi vinaenda vinacheza pamoja. Sasa leo nataka nizungumze upande wa kiroho wa narcissism. Narcissist anakuwa possessed na nguvu mbaya demonic, na hii demonic ni tofauti na yale mapepo mnaoyajua, pepo wachafu mnaowajua wanaotolewa makanisani au misikitini, different. Nielewe vizuri, hawa sio, ninavyosema demons simaanishi wale mnaowaona wanatolewa, wanakemewa kwa jina la Yesu, pepo inatoka, anasomewa dua, mashetani yanatoka. Vile ni vivuli, vile ni vivuli. Sasa mimi ninavyozungumzia demons, hawa ni entities. Sio kama unaelewa vizuri. Yale mapepo ambayo mnayatoa makanisani na misikitini na sehemu mbalimbali, sehemu nyingine za kidini, ni uumbaji wa akili ya mwanadamu. Si umeelewa? Na ndio maana unaweza ukakemea ikatoka. Na ndio maana yule mtu akikaa tu kwenye mazingira ya utulivu yanaondoka. Ni uumbaji wa akili. Sasa mimi ninavyozungumzia demons, nazungumzia real demons. Hivi ni viumbe, these are the entities, they are the creatures ambao wako wanafanya maisha yao katika sayari dunia na wananufaika na mwanadamu, wanatafuna nguvu ya mwanadamu, chakula chao ni nishati ya ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo wamefanikiwa kuwatafuna watu ile nishati ya ndani ya utambuzi ya mtu, nafsi yake, katika kiwango ambacho yule mtu anakuwa hana uwezo wa kujitawala akili yake tena. Anaweza akapewa nafasi kidogo ya kujitambua, alafu kuna muda zile nguvu zinaweza zika take off fahamu wake na akili yake. Na wengine tunasema ni higher levels, rank ya juu zaidi, wao wanakuwa ni watu ambao wamekuwa, tunasema wamekuwa embodied, ni embodiment of those demons, yani kiasi kwamba wanakuwa ni the demons ambao wanatembea. Na nimeshaweka vizuri, nimekwambia sio mapepo yale makanisani. This is energy. Na ukitaka uelewe kuhusiana na ulimwengu na kila kinachoendelea, Nikola Tesla alizungumza, fahamu kwa namna ya energy, frequency, vibrations, kwa sababu kila kitu ni sayansi, kila kitu is physics. Huu ulimwengu wote huu ni sayansi, na ndio maana katika anga hili tunaona, tunaliona anga tu, lakini ili anga sio anga tu, is not, sio tupu. It is the space ambayo it is full of frequencies, na ndio maana inawezekana tukawasiliana, ukaniona popote ulipo duniani, ukaongea na simu, mtu yuko Marekani, wewe uko si China, ama uko si Uarabu, Saudi Arabia, ama uko Afrika, Tanzania, na mkaongea, yale mawasiliano yanapita wapi? Anga haliko tupu. So kwa sababu hatuoni haimaanishi kwamba hakipo, au waoni viumbe hao wanaoishi haimaanishi kwamba hawapo. So nataka nikueleze kwamba narcissistic people kuna nguvu mbaya ambayo inakuwa inafanya kazi na wao, na kuna wakati ina take off akili zao kabisa, na Lengo layo ni nini? Kutafuna nishati ya watu, nguvu ya watu, na hasa wanalenga pia watu wenye nafsi kamili. Yaani kuna watu ambao roho zao ni halisi, na maana hawajatafunwa, they have real souls. Na hawa watu wanakuwa na vitu fulani vya kipekee, inawezekana ni wewe miongoni mwao, empathy. Hapa tukaita chosen people, ni watu ambao wamekusudiwa kuamka na kuweza kuzitambua hizo nguvu. Kwa zile nguvu zinakuwa zinajua, zinasoma frequency, mawimbi. Ni kama unapofungua redio, mawimbi ukisikia, ukifungua, ukiweka masafa fulani unasikia redio hii, masafa fulani redio hii, unasoma masafa. So zile nguvu zinaweza kuona masafa ya roho yako na nafsi yako. Kwa hiyo kwa watu ambao you are real soul, wenye nafsi halisi, mtu halisi, zile nguvu zinakuwa zimeisoma masafa au mawimbi ya nafsi yako, na wewe unakuwa una nguvu nyingi sana. Kwa hiyo wanachokifanya, wanahakikisha hauamki ili waendelee kunufaika na nguvu yako. Na wakati mwingine wanaweza wakafanya mambo ya hata kujaribu kukuangamiza wanapoona unakaribia kuamka au utaamka. Kwa sababu ukiamka wewe utawazuia wao wasipate ile nguvu yao, na pia utawazuia hata kwa watu wengine, maanake utakuwa unawasaidia watu wengine pia kuamka. Wale watu, kuna watu ambao wamefanywa mazombi tu, kuna watu ambao ni watu wa kawaida na hawajakamatwa mia ya mia, kwa maana kwamba kufanywa moja kwa moja kuwa vibaraka wa zile nguvu, lakini wamelazwa usingizi na wanafyonzwa nguvu zao. Na inawezekana na wewe pia ulikuwa miongoni mwa watu wa namna hiyo, lakini ikafika wakati wako wa kuamka. So wanajua kwamba huyu mtu ana nguvu fulani ya kipekee ndani yake, kwa hiyo tumzuie asijitambue. Kwa hiyo namna gani wanakuzuia? Wanakuzuia kupitia hawa watu, ikiwemo narcissistic people. Kuna watu wa namna nyingi, manipulators, Machiavellians au psychopath, lakini pia kundi kubwa ni narcissistic people, kwa sababu narcissistic people katika upande wa nguvu na nishati ya nafsi wamepoteza uwezo wa kujitawala. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa zile nguvu wakati wote zinawapossess, alafu zinakuja kinyume chako. This is real, sio jambo la kusadikika. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya biashara ya kukodisha magari, alafu nikawa na muda mwingi ambao niko free, yani nafanya tu shughuli zangu mwenyewe na vitu kama hivyo ambazo niko free, yani hazinifungi. So na nikawa na gari ndogo, nikasema why, kwa nini nakaa na hii gari, natembea nayo, nakaa mahali naandika, baada ya kuandika nimekaa nimetulia tu, wakati naweza nikaongeza kipato changu zaidi. So nikasema ngoja niingie katika taxi mtandao. Kwa hiyo nikaingia katika taxi mtandao, you see. Nilipoingia katika taxi mtandao, sasa siku moja, I want to tell you this, nilikuwa maeneo ya Upanga pale Dar es Salaam, nilimpakia mtu mmoja. Nimempakia yule mtu, lakini nikasense kabisa ana nguvu fulani ambayo sio. Mwanzoni alijionyesha kama mwanana hivi, yani kama mtu mwenye kutia huruma hivi. Nikamruhusu. Alafu kuna namna fulani ghafla akabadilika, akaanza kuwa kutia ugumu, yani akaanza kuongea maneno ni kama ya kukorofisha, anauliza maswali ili mradi tu ni swali ambalo kwa namna yote nitakayomjibu labda haitakuwa inamfurahisha. Na of course sikuwa naongea naye kwa sababu pia alikuwa na safari yake, alikuwa na safari mbili. Kuna mahali anasema nimpeleke, anaenda kutoa pesa, alafu baada ya hapo anaenda sehemu nyingine. Sasa mimi hata sikuwa naongea naye sana, sikuwa naongea naye by the way. Ghafla nikashangaa amebadilika. Yaani amebadilika, amekuwa kitu kingine, yani sio ile hasira ya kawaida. Yaani amebadilika na hatukuwa na maongezi yoyote ambayo sijui yakamtia hasira. Yaani from nowhere, from nowhere. Nikaisoma nguvu yake. Wakati huo sasa mimi tayari nina ufahamu kuhusiana na narcissistic people na nguvu inayofanya kazi ndani yao, na nimeanza kuamka na kutambua nguvu yangu. Kwa hiyo mimi nikawa niko nimetulia, niko focused. Namsoma. Yaani kama kwa mfano ningekuwa sijitambui, kwa mfano ningepanic, yule angeweza kunifanya kitu chochote. Yaani ningeweza hata kupata ajali. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anaweza akashika gari. Yaani yeye alishapoteza ile nguvu, ilimkamata akili yake, akapoteza kujitawala katika namna ambayo yani lolote litokee. Yaani yeye alikuwa anataka hata kujitupa yani nje, ajali. Sio kama umeelewa? Ina maana kama ningekuwa sijajitambua, sijajua kuna nguvu inayofanya kazi na yeye, ningeanza kumwangalia yeye na kupaparatika nini wewe kwa na yeye akumbuka ananifokea. Kwa mimi ningekuwa najitahidi labda kujitetea, naongea naye hivyo, ningeweza kupata ajali. Watu wengi kuna mambo magumu mabaya yamekupata ni kwa sababu ulikutana na mtu fulani ambaye hizi nguvu mbaya zilimkamata, zikampossess, alafu zikaanza kufanya kukuprovoke ili kukutoa katika center yako, Kutoa katika utulivu, kukutoa katika kuwa focus, kuwa katika ule mkazo wa utulivu ule, kwa sababu nguvu yako ipo katika kutulia. Lakini ukiwa frustrated tu, ukiwa katika panic tu, unashusha nguvu yako inayokuzingira na usalama wako. Kwa hiyo ni rahisi kushambuliwa. Kwa zile nguvu zinatumia watu ambao ni unconscious, ambao miongoni mwao ni narcissistic people. Kwa narcissistic people kuna nguvu inayofanya kazi na wao. Wao wenyewe pia ni watu wenye majeraha sana, ni watu wenye majeraha makali sana ya kisaikolojia na hawajawa tayari kupona. Kwa hiyo kukua tu na narcissist katika akili yake tu ya kawaida, hata kama ile nguvu mbaya haijamkamata, ni shida. Automatically anafyonza nguvu yako. Ni mtu amejaa lawama, ni mtu amejaa kucomplain, ni mtu ambaye anapenda kutumikisha watu wengine, yani kutumia, kulemea, umeelewa, kutafuta udhibiti. Sasa mbaya zaidi inapotokea ameona kwamba upo katika harakati kama ya kutaka kuzinduka hivi, zile nguvu sasa zinakuja, zina take off. Kwa utashangaa, angalia macho yake, utaona macho kama macho yanabadilika rangi, kama jicho lote linakuwa jeusi, full black. Sio kama umeelewa? Alafu na macho yanakuwa hayachezi katika hali ya kawaida, yani zile nguvu zinakuwa zimekamata, ni kama mtu amekuwa hacked, kama kompyuta wamekamata mahackers, wamekamata akili kama kompyuta pap. Kwa hiyo unaanza kuona macho yanavyo kama yameglitch, yameganda. Pale sio yeye tena, pale unakuwa uongei na yule mtu, unakuwa unaongea na kiumbe kingine pale. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilishasoma nilipokuwa nipo karibu naishi na narcissist, nikawa ninaelewa kuna muda anakuwa na akili zake, lakini akili zake zile zile za kinarcissistic, lakini kuna muda pale ambako zile nguvu zinataka kufyonza kitu kutoka kwangu, zinataka kunichokoza. Alafu wakati huo sasa ni chochote utakachoongea, ukiongea ukweli wowote inakuwa kama moto unaomchoma. Kwa unashangaa ghafla anaanza kupaniki kwa kitu ambacho hakina mbele wala nyuma, kwa jambo ambalo halina msingi wowote, pasipo sababu yoyote. Unashangaa mtu anaanza kupaniki, anaanza kubadilika. Sasa muda ule wewe kama hujui, na wewe utaanza kukua frustrated, kwa sababu ataongea maneno ya kukukwaza, ataongea maneno ya kukuumiza, ataongea maneno ya kukuchokoza, ya kukufanya na wewe uongee na wewe upaniki. Kwa unapoanza kuongea na unapoanza kupaniki, kile kiume ndio kinaanza kufuta nguvu yako. Kwa hiyo physically mnaongea na mtu wa kawaida, lakini energetically ni kama kuna kiumbe kingine. Wakati ule uko unajitetea, you are provoked, umekasirika, unaenda juu, unaenda juu. Ile nguvu ya ndani, kile kiumbe kinakuwa kama kina fangs, alafu kinakuwa kinafyonza taratibu nguvu yako pale. Kwa wewe unavyo amka, unapojitetea, anafyonza nguvu, inatoka, nguvu inatoka. Na ndio maana baada ya pale unajikuta yeye anakuwa yuko juu, wewe unabaki unaanza kujilaumu, unaanza kuweweseka, unaanza kwa nini, yaani mwenzako tayari ameshapata nguvu yake, kile kiumbe kimeshapata nguvu yake, na kile kiumbe kikiondoka unashangaa yule mtu anabadilika. Unaweza ukashangaa huyo huyo ambaye amekufokea au ameongea vitu vya ajabu, ghafla tu kawa mpole tu. Kiumbe kimeshakula tayari. So kwa hiyo zina uwezo. Nakumbuka kila kitu ni kompyuta, so zina uwezo wa kusoma. Kila kitu ni mawimbi na masafa, frequencies. Kwa hiyo zina uwezo wa kusoma masafa yako, kama umekaribia kuamka, unataka kuwa huru. Kwa hiyo zinajua namna ya kufanya namna gani kukutesa tu, kukuzuia tu, kukubakisha uwe na mawimbi ya chini. Yani usi ascend, usipae kwenda juu, ubaki kwenda chini. Chini ni kwenye utumwa, afu juu ni kwenye uhuru. So uhuru unajidhihirisha katika maeneo mbalimbali, uhuru kwenye afya yako, uhuru kwenye akili yako na fikra yako, uhuru kwenye uchumi wako, kila eneo kwenye maisha yako. So zinatumia hiyo nguvu. Wakati huo sasa nipo kwenye harakati mimi na harakati zangu za uhuru, kwa zile nguvu zikawa zinasoma, kwa zikawa zinapambana kunitesa, yani zinatengeneza mazingira ya niendelee kuteseka. Kwa nakumbuka siku moja alinipigia simu, niongea na mteja mmoja, mwanamke huyo. Sasa maeneo aliyokuwepo ni maeneo ya hatari. Alafu siku hiyo nilichelewa kuanza kazi, nilifanya kazi kuanzia jioni, nilianza kufanya kazi jioni that day. Kwa hiyo nilianza jioni kijua mpaka saa 4 saa 5 nimemaliza, lakini saa 4 saa 5 kuna mtu mmoja akanipeleka, nikampeleka huko mbali Tegeta kule, Tegeta kule hata Mivumoni huko ndani. Alafu sasa usiku saa 5 akanipigia huyo msichana huyo.
Ni kama anauhitaji msaada, niko mahali fulani, akataka kutumia huruma yangu, kwa sababu zile nguvu zinajua watu wenye mioyo ya huruma ni watu ambao wako tayari kujitoa kwenda more, kufanya zaidi ya kutaka kwao kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. So alionyesha ni mtu anahitaji msaada, yuko mahali ambako yani ni kama kuna mtu alimpeleka pale afa amemtelekeza, kwa hiyo anahitaji niende kumsaidia hiyo, then manake atanilipa akifika kwao, nikimpeleka kwao. So nikaenda, nimeenda. So kitu cha ajabu ni kwamba nimeenda, nimefika mpaka pale anaponielekeza, pale ambako ananielekeza. Nimefika pale ghafla, hiyo nyumba anaosema haipo, there is no house there. Ukiongea niko hapa, niko hapa, anaongea tu niko hapa, niko hapa, lakini haipo. Uko hapo wapi? Si umeelewa? Alafu ilikuwa ni msimu ambao kama mvua limetoka kunyesha, gari yangu ikakwama. Gari yangu ikakwama. Hiyo sehemu ambayo nimeenda ni sehemu ambayo yani kuna nyumba moja iko hapa, nyingine kule, nyingine kule, na ni sehemu za hatari, ni sehemu ambazo kuna matukio mengi ya kutishatisha, matukio mengi ya watu kuleteana madhara ya uharamia yanatokea kule. Then baadaye kama baada ya nusu saa hivi akapotea. Akawa hapatikani tena. So mimi ikabaki sasa pale niko mwenyewe saa 6 usiku kwenda saa 7, ni maeneo ambayo hakuna umeme na gari imenasa pale, niko mwenyewe. Can you imagine katika mazingira kama hayo unachukua hatua gani? Zile nguvu kazi yake ni kukufrustrate. Unapokuwa frustrated unashusha mawimbi yako na masafa yako. Mawimbi yako yakishuka chini unavuta mabaya zaidi, kwa sababu kila kinachokuzunguka kwenye maisha yako ni matokeo ya hali yako ya ndani. So unaelewa? Ayubu akasema kile ninachokiogopa ndicho kinachonijilia, ama ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani frequency ulionayo katika nafsi yako ndio inaenda kuzalisha matokeo unayoyapata. Kwa ukiwa na nafsi ambayo iko frustrated, unazalisha matokeo ambayo yako yanakuletea frustration. Kwa lazima uelewe kwamba haupambani na watu. Tunapoongea kuhusu narcissistic people, sio maadui zetu katika namna ile kama binadamu, lakini kwamba kuna nguvu zinazofanya kazi nyuma yao ambazo zenyewe ndio zinazofurahia kukutesa. Kwa sababu wakati mwingine unakuta uko na narcissist ambaye anakutesa wewe, lakini hanufaiki chochote kwa kukutesa wewe. Zaidi sana of course kuna zile nguvu, kuna ambao zinawapa malupulupu wako narcissist wengine wanapata pesa na mafanikio kwa kukutesa. So that's okay. Lakini your real enemy ni hizi nguvu, yale mawimbi au frequencies ambazo zinafanya kazi kinyume chako, in opposition of you. Yote hii ni science, yote hii ni physics. Ni muhimu sana. Ponya majeraha yako ya ndani, muhimu sana, ili nafsi yako itembee katika furaha, amani na upendo na msamaha na shukurani. Very important. Alafu na ya pili, tambua hii nguvu inayofanya kazi nyuma ya pazia. Sio tu inafanya kazi kupitia wao, na wakati mwingine huwa inakuseduce hata wewe, inakuchombeza akili yako. Ukiikubali inaanza kukuongoza. Ndio maana kuna wakati unaanza kuongozwa na mawazo fulani ambayo sio ya kwako, na unaona kabisa where these thoughts comes from. Elewa hiyo. Leo Jumapili tarehe 19 mwezi wa 7 saa 10 mpaka saa 11 nitakuwa na semina pasipo malipo for free. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakitaka msaada wa karibu, najua wengi mnapitia changamoto ya kiuchumi. That's why nimeweka semina pasipo malipo ya kukusaidia kuponya mzizi wa nguvu yako, that's number one. Lakini ya pili, kwa ajili ya kukata muunganiko, nafsi yako imeunganika na hao watu ambao kupitia hiyo miunganiko wanafyonza nguvu yako. Ndio maana unajiona dhaifu, unajiona mnyonge, mtu wa frustration na vitu kama hivyo, hali ya kuchanganyikiwa, umepoteza udhibiti wa maisha yako. So this is for you, usikose. Lakini pia kama unataka kujiunga na program ya uponyaji, welcome. Kama unataka kununua kitabu ujiponye mwenyewe kimya kimya majeraha ya ndani na uweze kupata utambulisho wako, pia ni check inbox ama angalia link ipo kwenye description hapo. Okay, I am the son of Zwangendaba. Usisahau kuwa na furaha ni uchaguzi, afu nimechagua na furaha. Ukijisikia kusupport this channel, do that. Ukijisikia kufanya one on one session ama kusupport this channel, unakaribishwa. Okay?